Mabaya wahubiri,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Ukiwafanyia mabaya wacha Mungu,
Huo ni wimbo wa milele.
Habari zote zitanyamaza,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Lakini wimbo wa watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
Understand this. Ni damu hatari. Nitakuonyesha baadaye. Damu ya watumishi wa Mungu inakuja kuleta tetemeko la nchi. Mungu anapiga nchi nzima kwa ajili ya watumishi, sio shetani, not a devil, God himself. Ndio maana Mungu akaweka disclaimer, do not touch my anointed ones, do my prophets no harm. It's a disclaimer, do not. Unasema ah, mbona nilifanya ile, mbona nilifanya hili, mbona nilifanya hili, mbona bado tuko salama? I will show you. Biblia inasema kuna kipindi waliua watumishi wa Mungu, alafu ile damu ikawa inataka hatia. Mungu akasema no, subiri waue wengine wao wengi. I will show you today. Maandiko yanasema ile damu yao ikatapakaa, ikaanza kulia, alafu ile damu ikawa inasema Mungu, hebu tulipizie kisasi. Mungu akamwambia hapana, subirini iwe damu ya watu wengi. Kuna watumishi wengine pia nimewatega watu wawaguse ili damu iwe nyingi, alafu nitaionyesha hiyo nchi. Nitakuonyesha baadaye. Mungu kila anasema Babylon umeanguka. Unaokea andiko katika Ufunuo, Babylon umeanguka. Babylon ni mkubwa. Haijalishi una ukubwa gani, haijalishi una cheo gani, as long unaingia kwenye kugusa watu wa Mungu mpaka damu yao, anguko ni kubwa mno. Mtu yoyote anayedina damu ya watumishi, taifa lolote linalodina damu ya watumishi, mtu yoyote mwenye mamlaka, anguko lake ni baya. You can do other mistakes. So gusa damu ya watu wa Mungu. So unaweza kuwa na report, ah, mbona tulifanya vile, mbona tulimgusa yule, mbona mtumishi yule, mbona kiongozi wa kanisa yetu tulimgusa, mbona yule tulimgusa, mbona yule tulimfanya vile, mbona yule tulimfanya vile, mbona shehe tulimdunda, mbona padri tulimdunda, mbona mchungaji tulimdunda, mbona yule mwinjilisti tulimkamata, mbona yule tulimfanya vile, mbona tulimfanya vile. Biblia inasema anakusanya damu hiyo nyingi. Kwa nini? Kwa nini Mungu anasubiri? Sababu ni mtego. Ndugu zangu, nataka niwatahadharishe, mpako wa mafuta wa Mungu au mtu wa Mungu, hata kama una sababu yoyote ya kutukana, jizuie usimtukane. Hata kama una sababu yoyote ya kumdhuru, jizuie usimdhuru, kwa sababu hata kama anaonekana, inaweza kuwa inaonekana yuko kinyume na wewe, Mungu akikuacha ukamgusa huwa ni mtego. Narudia, ukijisikia una hasira juu ya mtumishi wa Mungu, ujue Mungu amekutega, sio shetani. Let me put it this way. Ukijisikia una hasira yoyote juu ya mtumishi wa Mungu, mpako wa mafuta wa Mungu, ukijisikia unataka kufanya jambo lolote baya, aliyekutega pale sio shetani, ni Mungu. Na shetani hahusiki. Unasikia shetani aliniingia nikamtukana mtumishi, Mungu amekutega. Sentensi ya kwanza. Ya pili, Mungu akichoka na mtu, ikifikia mahali Mungu akachoka na akataka akutandike, anakuinua uinuke kinyume na mtu wake. Mungu akitaka kuachia hasira yake juu ya mtu au juu ya watu, ili hasira yake iwe kubwa, anawaruhusu waguse watu wake. Narudia, Mungu akisema nataka kuadhibu mtu, au Mungu akisema sasa muda wa kuadhibu nchi umefika, au Mungu akisema muda wa kuadhibu wafalme umefika, au muda wa kusema kumwadhibu mtu mbaya umefika, njia rahisi ambayo Mungu anairuhusu ni kukupeleka wewe uende umguse mtumishi wake, kwa sababu kwa mjibu wa maandiko hasira ya Mungu inawaka zaidi unapowagusa masihi wake. Ndio maana kuna kitu kinakupelekea unatukana watumishi, una komenti, unaandika ujinga, mwingine unampa disumu, mwingine anaua, mwingine anamchoma kisu. My dear, ujue Mungu anatengeneza sasa muda wa kuachia hasira yake ambayo hujui kuiona. It's not the devil. So when unapoona unainuka kinyume na mtumishi, my dear, that is a trap. Don't fall in that trap. Unaweza kuwa na visingizio vyako. Oh, nafanya hivi kwa sababu hii, nafanya hivi kwa sababu hii, nafanya. Nebukadnezar alikuwa anasema nafanya vile kwa sababu nimeagizwa. Unaweza na wewe ukasema nafanya hivi kwa sababu nimeagizwa. Be very very careful. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu na wamekufa nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache. That's dangerous. So wako mbele ya Mungu. Mimi nilifikiri kwa sababu wako mbele ya Mungu watasema Mungu wasamee hawa wajua walichofanya. Biblia inasema no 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 no, Mungu wako na Mungu. Nadhani uko kukutana na hilo andiko. Wako na Mungu, wamekufa, waliuawa kwa ajili ya Injili, waliuawa kwa sababu kusimamia ukweli, kwa sababu ya kusimamia haki ya neno la Mungu. Biblia inasema walipouawa na Mungu, no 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 no. Kuna watu wamebaki kule nchini, kuna watu bado wanakula mshahara, kuna watu bado wanatesa, wanaenda baa, kuna watu bado wanatamba sana, kuna watu bado wanatisha. Mungu anasema no no, starehe kwanza. Chukua nguo ndefu nyeupe alafu starehe kidogo, kwa sababu bado muda mchache nitawafuata wale watu.
So ndio Mungu anavyothamini watu wake. Unaweza kuwa unawaona ni watu duni. Biblia inasema walitangatanga. Neno kutangatanga ni ni watu ambao hawana makao. Inawezekana hawana kazi, hawana kipato kizuri, hawana cheo, lakini kwa kuwa ni watu wake, Biblia inasema Mungu anafuatilia hivi. Alafu Biblia inasema hakuruhusu mtu yote awaone. Be very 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 careful now.
Sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye!
Utakuwa na maoni huru tu, labda kama una support kile kinachofanyika na serikali, lakini ukikosoa hauna huo uhuru. Lakini ukiwa una support kinachofanyika na serikali, hata ukitukana wengine you are safe. Hata ukitishia kuua, kuna mtu alitishia kuua. Kwa mfano, mimi nashangaa polisi leo nimesikia wanasema tunataka kujibu statement ya Chadema ya tarehe 11, lakini kuna statement ilitoka Kagera.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute. Piga makofi kwa sisi.
Mwenyekiti wa UVCCM anazungumzia kupoteza watu, mpaka leo polisi haijajibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri sehemu ya kuanzia, huyu msemaji wa polisi atakayesema leo akamatwe na yule wa Kagera akamatwe, hapo ndio ligi ya kuanzia. Maana hiyo itakuwa ni kateli moja inahusika kusubjugate wananchi. Kwa nini nasema hivi? Kuna mtu ametoa kauli ya kiuhalifu yule kijana kupoteza,
Kwamba watawapoteza na polisi
wasiwatafute. Na kweli polisi hawatafuti. Tumesikia Spika Tulia Ackson amesemaje?
Rais Samia ni rais wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama akawa anamsema vibaya rais alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye.
Wanyoke, ile ni jinai, haina kinga ile, wala hajafanya akiwa spika pale, hapakuwa bungeni pale, palikuwa mtaani. Alikuwa akichochea mauaji ya kimbari, yale ni mauaji ya kimbari, kuua kundi au kupoteza kundi fulani linalofikiri kwa namna fulani. Kwa hiyo nchi tuna wajibu wa kuitunza, na namna pekee ya kuitunza ni kuhakikisha kila mmoja anajisikia yuko salama. Huyu anajisikia hayuko salama akishakata tamaa, na ili walijue, akishakata tamaa kwamba there is nothing itakayonihakikishia usalama hapa nilipo, bora nitoke liwalo na liwe, hatuna nchi tena. Wahalifu wanajulikana, na mimi nasema yote hii inasababishwa na polisi, jeshi la polisi kutokuwajibika na kuvumilia hivi vitendo vya kihalifu, kwa sababu watu wameshatoa lini. Mkuu wa wilaya pale amesema alikuwa porini na kuna mambo mengi wameyafanya.
Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi.
Mpaka leo yuko uraiani. Leo naenda kujibu Chadema wanaolia kulalamika kusafa. Kwa hiyo there are things.
Alitumbuliwa.
Kutumbuliwa ni kufanya nini? Mhalifu unamtumbua anaenda kula pension. Si sawa sana kumkuta mwizi anaiba dukani kwako na kumwambia ondoka hapo, anaondoka na mapaketi na bunda ya pesa kwenda kulala. Mchukue atusaidie, alikuwa pori gani? Kule porini aliwashughulikia kina nani na kwa nini ikawa hivi? Wewe unasema watu mnapotezaga, tuambie mnawapotezaje na huko mnakowapotezea ni wapi? Nani anaratibu upotezaji? Angekuwa ni mtu wa Chadema au ACT au nani amezungumza vile, singekuwa ni ving'ola hapa saizi vinapiga. Mimi niliwahi kutoa statement moja tu very simple kwamba tutaandamana nchi hii. Nilipewa uhaini, nilikamatwa kama jambazi la silaha wakati mimi sijui hata kuvuta manati, mpaka namuuliza yule mtu wapi kule nikufanya uhaini, kwa sababu uhaini unapangwa sirini. Mimi nilipanga njama. Kwa hiyo tunakujaribu kuonyesha ni kwamba lazima kama taifa tujifunze kuambia ukweli viongozi, wasituchezee. Na jeshi linaloongoza kuchezea Watanzania ni jeshi la polisi, ambalo mimi ili kukomesha mambo yote yanayotokea lifutwe.
Futa wa viongozi wote wastaafu, anza upya, iwe polisi service tena iwekwe chini ya ustawi wa jamii, yani sio huko, yani wasipewe bunduki kabisa. Bunduki ni halmashauri ziwe na mgambo wake kule wachache, na kuwepo na kundi chache sana la bunduki, lakini separate, yani ondoa ile CIA hawa nani hawa ofisi ya DCI ile ipe irudi kuifanya shughuli za upelelezi tu, tena sio polisi, isikamate wale hawa polisi wengine wafanye services tu. Alafu hakuna haja ya kuwa na jeshi la polisi la taifa. Kila halmashauri iruhusiwe kuajiri polisi wake, kwa sababu nikikuajiri mtaani kwenu unajua kabisa mwizi wa kuku ni mtoto wa Mwabukusi. Ukisikia viatu vimeibiwa ni mtoto wa Amina. Ukijasikia ni baskeli, huyu lazima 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 ni Joni alipita hapa, Joni aturudishie pikipiki. Unanielewa ninachojaribu kumaanisha? Yaani kwa sababu ni eneo lako unalolifahamu. Huu mfumo wa kikoloni unakuwa na jeshi kubwa hivi lililotawanyika, ndio unakuta rogues, wakora, nani wote wamejaa humu ndani, na ndio haya mambo yanayotokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kudismantle jeshi zima la polisi, lirudi kule kwenye halmashauri, waajiriwe upya kule kama mgambo wa jiji wanavyozunguka, pesa zitakuwa zinaenda kuwafuata huko huko huko, na tulimiti sisi wao wanaratibu tu mafunzo very specific kwa wakufunzi, kwa nini, ili kuhakikisha lile jeshi linakuwa service oriented. Lakini sasa hizi unao wanajihisi ni kama jeshi tu la kushambulia wananchi. Ndio maana uone mtu kupiga na kuumiza raia sio kawaida. Mimi nimewahi kukutwa na polisi anabeba chuma cha nchi nne anakubonda nacho. Mimi ni wakili nafanyiwa hivyo, mtu wa kawaida inakuwaje? Magogo polisi kabisa amevaa uniform ana nyota, sio polisi usifikiri labda ni nini, mwenye nyota kabisa anabeba gongo anakuja kukupiga mwilini kwa nguvu kama anaua nyoka. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumza jeshi ambalo tumeliona kwamba ni siku moja nilimwambia mtu, kuna baadhi ya askari kukiwa na jambazi anakuja huku, una hela mfukoni, kukiwa na jambazi anakuja mbele yako na polisi wanakuja nyuma yako, bora ukimbilie upande wa jambazi, ukimpa zile hela anakuacha huku. Lakini I doubt utendaji wa jeshi la polisi kwa sababu mara zote limejimanifest kwa ukatili usiomithilika. Na kama hawajui haya watuambie, kwa sababu mimi kwa mfano ninapokuelezea mimi na picha. Mimi kwa sababu na rekodi, mimi mjanja najua. Kwa hiyo na rekodi kwa sababu najua inawezekana nikapitiliza nisitoke. Kwa hiyo huwa natunza naweka mimi kwa kumbukumbu. Mimi kwangu ni burudani kwa sababu wanaponipiga napata experience ya maumivu mbalimbali na inanipunguzia uoga vile vile. Kwa hiyo kadri unaponipiga ninakuwa jeuri zaidi. Kwa hiyo lakini napojaribu kuonyesha ni kwamba jeshi la polisi ndio tatizo kubwa. Na huku kukosekana kwa usalama wa raia ni kwa sababu jeshi la polisi viongozi wake wengi wameacha misingi yao na wamejigeuza kuwa wanatumikia watu badala ya kutumikia taifa. Lakini saa hizi sio jeshi la wananchi, ni jeshi la viongozi. Jeshi la polisi ni jeshi la viongozi.